Hamna mechi pale, mechi imekosa mvuto, mechi umeona kabisa watu wamejiandaa kufungwa. Mechi ambayo unaona ina maelekezo, wanavyocheza lonyolonyo, mdebwedo mdebwedo, hawakabi, hawazuii, na hata kama wakifungwa wanafurahia tu. Kwa hiyo binafsi walijiandaa kufungwa, watakuwa wamegawa utamu tu kirahisi kwa Young Africa.
Nadhani
Hamna mechi pale, mechi imekosa mvuto, mechi umeona kabisa watu wamejiandaa kufungwa. Mechi ambayo unaona ina maelekezo za Zaburi 5 mstari wa 6 imeendelea kutumika kama kawaida. Unaona kabisa, unaona mchezo hauna intense.
tukumbushe Zaburi inasemaje hiyo?
Zaburi 5 mstari wa 6 Sinia ambayo alitumia Ramadhani Kayoko Novemba, ilikuwa Novemba 20
28 si 20.
Novemba 20 na mechi ya Simba na Yanga, ile ndio Zaburi 5. Ni mechi ambayo ni Ikulu na Doto, ni GSM Unity. Umoja wa GSM unaendelea kutawala soka na unaendelea kufanya ubaya ubwela ndani ya NBC Premier League. Yes, siku moja kabla mchezo unaona GSM alitoa ufadhili kwa aliongeza mkataba wa usajili wa udhamini kwa klabu ya Mashujaa, na inasemekana zaidi ya milioni 75 walichukua kama kushika uchumba ili mechi iweze kuwa nyepesi.
Mechi imechezwa,
Na leo umeona hapakuwa na ushindani ule ambao tumeuzoea. Mashujaa akicheza na vilabu vikubwa kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Angalia mechi ya mwisho Simba na Mashujaa, uwanja ule ule wa Lake Tanganyika pale manispaa ya mkoa wa Kigoma, mechi ilivyokuwa ngumu na Simba kupata goli dakika za salama, dakika 70 ilikuwa 96 kuelekea 97, obvious uliona mechi.
wakasema mmebebwa, dakika ziliisha,
Yes, lakini angalia mechi ya leo wanavyocheza lonyolonyo, mdebwedo mdebwedo, hawakabi, hawazuii, na hata kama wakifungwa wanafurahia tu. Kwa hiyo binafsi walijiandaa kufungwa kwa sababu ya hiyo operation Zaburi 5 mstari wa 6 ambayo inaendelea.
lakini inaonekana Mashujaa walizidiwa. Wewe una lawama yako ni ya wapi?
Walizidiwa kwa kipi Mashujaa? Kwa sababu Mohamed Baresi hajawahi kucheza mpira wa kushambulia muda wote maisha yake yote kwa timu kubwa. Amekuwa akicheza mpira wa kuzuia, more defensive football, kucheza watu 6 8 mpaka 9 nyuma ya mpira, lakini leo umeona most of the time eneo lake la ulinzi linahudumiwa na mabeki watatu mpaka wawili. Unaona wapi? Uliona wapi? Mara mwisho Baresi anacheza na Simba, eneo la ulinzi lilikuwa linahudumiwa na watu watano mpaka sita, eneo la back four. Unaelewa? Huyo ndio Baresi. Ni mzuri kwenye kuzuia, kwenye kujilinda. Leo umeona alikuwa anawaashia rafiki zake, mabosi zake wapite na walitawala eneo lake la boksi, one third ya uwanja, eneo la juu, kwa vile wanavyojisikia wao, kwa sababu tayari ile ni familia ya GSM.
Sasa kama watu wanahitaji fedha alafu mtu anayo ingawa anafadhili timu nyingine, ipi dhambi kusaidia?
Dhambi kubwa ipo. GSM ni mdhamini ni main sponsorship wa klabu ya Yanga. Ni mdhamini wa klabu ya Yanga, ni mwekezaji wa klabu ya Yanga. Leo anadhamini vilabu 8, maana yake kashaandaa ufalme wa kupewa utamu kwa kila mechi ambazo yeye ni mshirika wake. Kwa mfano mechi zote za GSM inawezekana masharti yakawa kwamba kila timu ambayo inadhaminiwa GSM kazi yake ni kugawa utamu kwa Yanga. Unaona vizuri? Ndiko leo umeona Mashujaa wamegawa utamu mechi ya nyumbani hapa waligawa utamu bao za kutosha, uliona mechi hapa KMC. Kule Kigoma nikamwambia leo hamna mechi, msijisumbue kwenda kutazama mechi ya leo kwa sababu lazima Mashujaa agawe utamu kwa bosi wake. Wakati Simba anacheza na Mashujaa, GSM anaahidi milioni 100. So nakumbuka? Je, leo ndio nakwambia sasa mimi ni shabiki wa mpira. Je, leo umesikia ameahidi milioni 100 kwa Mashujaa ili aifunge Yanga? Jibu ni hapana, kwa sababu wote wanaye. Yes, kwa hiyo mpira umepoteza ladha. Leo namuona Daniel Yanga hawezi kulisogelea lango la klabu ya Yanga. Kwa hiyo Daniel Yanga ameweza acheze mchezo bila kupiga shot on target moja. Unamjua Daniel Yanga jinsi hivyo alivyo hatari? Jibu ni hapana. Kwa hiyo binafsi ni kwamba ni mpira wa maelekezo na GSM anaendelea kuharibu mpira wa Tanzania. Ni ligi ambayo itaanza kukosa ushindani. Mechi itakuwa ni ya ushindani ni ya Simba na Yanga, ni ya Yanga na Azam peke yake, labda na vilabu vingine ambavyo sio muunganiko wa GSM, lakini hivi vilabu 8 ambavyo ni shemeji zake GSM watakuwa wagawa utamu tu kirahisi kwa Yanga Africa.